Yale waliyofanya masahaba ambayo watu wanasema hayamo katika Qur'an wala hayamo katika Sunna, kwa hivyo ni bid'a. Mal jawab ala dhalik? Aljawab ala dhalik, ili maneno haya yaeleweke kwa msingi wa kielimu na juu ya qawaid ilmiya ya ikhwan. Wanasema wanazuoni, kul ma fa'alahu sahaba, yale yote waliyofanya masahaba tunayagawanya katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, yawe wameyafanya masahaba mambo yale ambayo wanasema ya kwamba hayamo katika Qur'ani wala hayamo katika Sunna. Wameyafanya masahaba, tunauliza wameyafanya masahaba fi hayati sallallahu alaihi wasallam au baada mamati? Wameyafanya katika uhai wake akiwa hai mtume au baada ya kufa kwake? Ikiwa wameyafanya masahaba mambo yale fi hayati nabii sallallahu alaihi wasallam, katika uhai wa mtume alayhi salatu wasalam, fala yumkinu abadan an tusamma hadhihi al-af'al bid'ah. Haisihi wala haifai kabisa kuyaita maneno haya au mambo yale kwamba ni bid'ah. Limadha? Kwa sababu mtume alayhi salatu wasalam yuko hai. Na maadamu mtume yuko hai salawatu rabbi wa salamu alayhi, yeye mtume alayhi salatu wasalam maneno yake ni masdar min masadir sharia. Kwa hivyo yale yanayopita katika mambo, katika maneno ya masahaba na katika vitendo vya masahaba, mtume kazi yake nini? Mtume kazi yake alayhi salatu wasalam an yusahih, an yuqarrir, anakariri kwamba yale yaliyofanya masahaba ni ya sawa au si ya sawa. Hapo tuelewane vizuri ikhwan. Kwa hivyo yale waliyofanya masahaba hayawi ni sawa, hayawi ni sawa kwa sababu sahabi ameyafanya, mtume yuko hai. Hayawi ni sawa kwa kuwa sahabi ameyafanya, la, yanakuwa ni sawa, yanakuwa ni hujja kwa sababu mtume aliyapitisha, sababu yeye yuko hai. Na sahabi mwenyewe alipofanya mambo yale atakuwa ameyafanya kwa mujibu wa nini? Kwa mujibu wa dalili, kulingana na vile alivyofahamu yeye ile dalili. Ndio ukiangalia yale mengi ambayo mtume alayhi salatu wasalam aliyasahihisha ni mambo ambayo masahaba waliyafanya kutokamana na adilla. Kuna dalili ambazo wamesimama nazo, ndio mtume alayhi salatu wasalam akawapitishia, akawatilia tik. Na ukiangalia yale mengine ambayo sahabi pindi ambapo kuna mambo ambayo waliyafanya pindi ambapo hawakusimama na dalili, mtume alayhi salatu wasalam hakuyasahihisha. Na haya maneno yako wazi katika sharia, yako wazi katika sunan, yako wazi katika adilla. Tuwape mifano. Mfano wa kwanza ya ikhwan, wanasema hata maneno haya kadhalika wale ambao wanatetea bid'a, mifano haya vile vile wanayataja. Wanasema kwa mfano Bilal radhiallahu anhu alikuwa akiswali rak'a mbili kila baada ya kutawadha. Kila anapotawadha aswali rak'a mbili. Sasa wao wanasema, baadhi ya watu wanasema mimman yuayiduna albid'a, mimman yantasiruna lilbid'a, madha yaqulun? Wanasema hii ibada ameizua Bilal. Kivipi ameizua Bilal? Wanasema Mtume alayhi salatu wasalam alipokwenda peponi akasikia miguu ya Bilal, akamuuliza Bilal, wafanya ibada gani? Akasema mimi nafanya ibada ya kwamba kila nikitawadha nasali rak'a mbili. Wakasema ibada hii Bilal ameitoa wapi? Sasa swali kwanza, hii ni ikrar ya Mtume alayhi salatu wasalam au si ikrar? Ikrar. Sababu kwa lau kama ingelikuwa ni makosa Mtume angemsahihisha. Sasa Bilal, ukiangalia kila ikrar ya Mtume alayhi salatu wasalam, kila ikrar ya Mtume juu ya kitendo cha sahabi, yule sahabi utaona kwamba hakufanya lile jambo kwa kichwa chake, ni kwamba kuna dalil ambayo amesimama nayo. Sasa kama wewe huijui, ni wewe huijui ile dalili, sema sijui, lakini usiseme kwamba sahabi amezua. Wewe sema mimi sijui dalil aliyosimama nayo sahabi. Hapo utakuwa umenena maneno ya sawa ya kielimu. Lakini kusema kwamba Bilal alizua na Mtume akampitishia, haya ni maneno ya hatari. Sababu Bilal hawezi kuzua jambo katika sheria na Mtume akalipitisha. Hal yujad hadha mithal? Itina bihadha almithal. Lete mfano huo katika sheria kama uko. Tayib, ma dalil alladhi, ma al-asl? Asli gani ambayo Bilal amesimama nayo? Al-asl mawjud fi sahih al-Bukhari wa Muslim min hadith Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Uthman ibn Affan mwanzo wake hadith Humran an Uthman ibn Affan Annahu daa biwudu'in. Uthman aliitisha wudu. Wudu ni maji ya kutawadha. Akasema leteni maji ya kutawadha niwaoneshe Mtume alayhi salatu wasalam alitawadha namna gani. Alhadith mashhur fi al-Bukhari wa Muslim. Akaletewa maji akawaonesha Waislamu watu wanatawadha vipi, practical, amaliyan watu wanatawadha vipi. Na somo kama hili la wudhu ya ikhwan linasomeshwa namna hii, somo la swala linasomeshwa namna hii. Imam akitaka kusomesha wudhu na kusomesha swala afuate mfumo huu kama walivyofanya salafu salih kina Uthman bin Affan. Kwa hivyo unawaleta Waislamu, unawapeleka pale pahali pako wazi namna hii, unachukua maji haya, angalieni niwafundishe Mtume alayhi salatu wasalam alitawadha vipi kwa mujibu wa sunna. Alifanya hivi, alifanya hivi, alifanya hivi, hakadha. In amkan, in lam yumkin, ikiwa kuna turuq zingine, wasail zingine ambazo zitatekeleza jambo kama hili, fabiha wa ni'ma. Tayib, mahallu shahid, Uthman bin Affan akataja vile alivyotawadha Mtume alayhi salatu wasalam, fa fa'ala kadha wa kadha wa kadha mpaka mwisho. Alipomaliza madha qala? Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam man tawaddaa nahwa wudu'i hadha thumma qama faraka'a rak'atayn la yuhaddithu bihima nafsahu ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Hadha dalil wala laysa bidalil? Hadha dalil. Vipi Muislamu leo anaweza kusema ati Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu alizua ibada ambayo ilikuwa haimo? Na haya maneno kwani ambiwa nani? Mtume alayhi salatu wasalam aliposema man tawadda nahwa wudu'i hadha thumma qama faraka'a rak'atayn. Sasa ilikuwa ni aula na sawa an yaqula almuslim la nadri, la adri ad-dalil alladhi istanada ilayhi Bilal, kwa sababu hii ni takrir au sunna takririya aqarrahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Mtume akamfanyia takrir ya au iqrar kwa sababu Bilal istanada ila asl. Kuna asl alisimama nayo Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu, hadha wazi kama fi hadha alhadith. Mithal akhar, wanasema mathalan, وهذا كذلك من الامثله ambayo inatumiwa na baadhi man yantasiruna lilbid'ah. Wanasema kuna sahabi ambaye alikuwa anaposwali kila katika rak'a akiswali anasoma sura nyingine. Sura gani? Sura Qul Huwallahu Ahad. طيب هذه بدعه. طيب haya سؤال، النبي صلى الله عليه وسلم أقر على هذا صحيح على هذا الصحابي عمله هذا أم لم يقر؟ Alipitisha ikrar ya kwamba jambo hili ni sawa au hakulipitisha? Amelipitisha. Kwa hivyo kwanza hoja iliyoko hapa si kwamba yule sahabi amefanya, la, ni kwamba Mtume alayhi salatu wasalam amefanya nini? Iqrar, sababu yeye yuko hai. Hadi awalan. Jambo la pili, sahabi huyu hakuweza kufanya jambo hili kwa kichwa chake, isipokuwa ni kwamba kuna asl ambayo amerudi katika asli hiyo, akaona kwamba hii asl inaweza kumsaidia katika kufanya jambo kama hili. Ma huwa hadha al-asl? Hadha al-asl annahu thabata fi sunnah, jawazu jam'i suratayn fi kulli rak'a. Imethubutu katika sunna ya kwamba inafaa, inajuzu, inaruhusiwa Muislamu kuchanganya sura mbili katika kila rak'a. Soma sura mbili. Thabit wala ma thabit? Thabit fi al-Bukhari, thabit fi sahih al-Bukhari. Na ili kuonesha kwamba jambo hili ni muhimu na jambo hili lina msingi, Imam al-Bukhari, nyinyi mnajua ayuha al-ikhwan, khasatan talabatul ilm, wanajua kwamba fiqh ya Imam al-Bukhari وين aina huwa fi tarajumi, yani tarajum abwabi. Akatengeneza mlango mzima kabisa, akaweka anwani yake bab al-jam'u baina as-suratayn fi kulli rak'a, mlango wa kuchanganya sura mbili katika kila rak'a. Isipokuwa tu sahabi huyu akachagua ile sura kwamba ni sura Qul Huwallahu Ahad, na yeye mwenyewe akabainisha kwa nini amechagua sura ya Qul Huwallahu Ahad, kwa sababu anapenda zile sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala zilizoko katika sura Qul Huwallahu Ahad. كيف تكون هذه بدعه؟ والنبي صلى الله عليه وسلم فعل ذلك قبله. Kwa hivyo ana asli ambayo amemuona mtume wake alayhi salatu wasalam, mwalimu wake rasulul huda al-imam al-muallim muallim al-bashariyya, qad fa'ala dhalika rasulullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Akabainisha annahu yajuzu al-jam'u baina suratayn fi kulli rak'a.
Hapa mkija mkisikia imam akisoma sura mbili katika raka moja, sura mbili, la tastaghrib, hadha warid fi sunna, thabit fi sunna wala ma huwa thabit, thabit fi sunna. Wahakadha mifano iko mingi ayu alikhwa. Kila iqrar ya mtume alayhi salatu wasalam ni kwamba sahabi hakulifanya lile ati kwa hawa ya nafsi yake tu amependa lile jambo, hawa ya nafsi la, hunaka mustanad, kuna mustanad. Shida ni kwamba wewe sema sijui almustanad alladhi istanada ilayhi sahabi, lakin la tataqawwal wala tattahim as-sahaba bil bid'ah. Usiwatuhumu masahaba kwa bid'ah au kwa kuzua kwa sababu wewe wataka kunusuru kauli yako, madhhabi yako au msimamo unaotaka kusimama. Simama na msimamo unaotaka kusimama nao, endelea na msimamo wako, lakini usiwatuhumu masahaba kwa mambo ambayo hawakuwa nayo wala hawakusimama nayo. Niwape mfano watatu wa mwisho. Saad ibn Abi Waqas katika vita ambavyo vinajulikana katika tarikh, ghazwatu dhati salasil. Ghazwatu dhati as-salasil. Sahabi huyu Saad bin Abi Waqas, hadith sahih. Madha faal? Asabathu janaba, akafikwa na janaba, wa huwa qaid alqaum, qaid aljaysh. Asubuhi amefikwa na janaba, wa kana dhalika lailatin barida shadidatul buruda, katika asubuhi ambayo ilikuwa na baridi kali kabisa, na amefikwa na janaba. ايش faal Saad bin Abi Waqas? Tayammam. Badal min ايش? Badala min al-ightisal, badala ya kwenda kuoga akatayammam. Na nyinyi mnajua kwamba aya katika Qur'ani inasemaje? Fa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban. Ruhusa ya kutayammam katika Qur'ani inasema ni pale unapokosa maji. Iko wapi masala ya kwamba hakuna, kama kuna ninio siku ya baridi na huwezi kutumia maji kwa sababu ya kuhofia baridi, basi tayammum? Hamna, haijashuka aya bado. Aya iliyoko fa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban. Akatayammam radiyallahu anhu wa ardhah. Falamma dhahaba ila nabii sallallahu alayhi wasallam, masahaba wakamtajia mtume, akamwambia ya Rasulullah, Saad amefanya hivi na hivi na hivi. Madha qala alayhi salatu wasalam? Akamuuliza, Saad, limadha sana'ta hadha? Qala radiyallahu anhu, akasema inni qara'tu qawla Allah ta'ala, mimi nimesoma kauli yake Allah jalla jalaluhu, wala taqtulu anfusakum, wala msiziue nafsi zenu, inna Allaha kana bikum rahima. Aqarrahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam au la? Tume akamfanyia iqrar kwa dalili ya kwamba fadhahika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Amejua hii ni istinbat ya sahaba min al-ayat al-karima. Iko mustanad au hakuna mustanad? Iko mustanad. Wakafahamu min aslin shar'i fastanada as-sahaba ila usulin shar'iyya. Kwa hivyo hii ni qaida amma ya ikhwan. Yale yote ambayo mtume alayhi salatu wasalam, jamii ma aqarra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, inarudi kwamba yale matendo waliyofanya masahaba al-kiram walisimama katika usul shar'iyya, ima hadithi ambayo iko wazi au ufahamu wa nas, namna walivyofahamu sahaba kwamba nasi hii ni dalili ya yale mambo ambayo wao wanayafanya. Iko wazi hapa ikhwan. Pindi sahaba walipofanya mambo ambayo hayakusimama katika nusus, hayamo katika nusus, hayamo katika adila shar'iyya, mtume aliwapitishia, aliwafanyia iqrar. Aljawab la. ليش؟ لانهم ما استندوا الى ادله، ما استندوا الى اصول, hawakusimama katika usul shar'iyya. Ndipo hapo mtume alayhi salam hakukubali. Mithal ma jaa fi alhadith alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim min hadith Anas المتفق عليه، جاء ثلاثة رهط الى بيت النبي صلى الله عليه وسلم au buyuti azwaji nabii sallallahu alaihi wasallam. Watu watatu walikuja katika nyumba za mtume alayhi salatu wasalam, bait Aisha, wakauliza ibada ya mtume alayhi salam anafanyaje ibada zake. Bibi Aisha akawatajia mtume anafanya ibada hii na ibada hii na ibada zinajulikana, anafunga wakati mwingine anakula, anaswali wakati mwingine analala. Katika ule ule usiku anagawanya usiku wake, analala sehemu ya usiku, anaswali sehemu ya usiku, anafunga baadhi ya siku, anakula baadhi ya usiku. Wakana yatazawaju nisa, na anaoa wanawake.
Wale sahaba watatu wakasemaje? Mmoja akasema mimi, yani wakaziona kama ambaye zile ibada ni kidogo kwa wao. Riwaya inasema Bibi Aisha, fakaannahum taqaluha, wakaona kama zile ibada kwao bado ni kidogo, haziwatoshi. Mmoja wao madha qal, akasema amma ana fa asum wala uftir, mimi nitafunga sifuturu kabisa, nitafunga kila siku. Mwingine akasema mimi nitasali la anam abadan, mimi silali, nitaswali kila siku na swali tu peke yake. Al-akhar الثالث ماذا قال؟ La atazawaju nisa. Mtume alayhi salatu wasalam aliposikia maneno haya ghadhib, alikasirika, akapanda juu ya member, ma balu aqwam, mbona watu wanasema maneno haya na haya na haya na haya? Yuko katika nyinyi ambaye amcha Allah subhanahu wa ta'ala na muogopa kuliko mimi? Yuko katika nyinyi ambaye amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala vizuri kuliko mimi? Hamna. Mimi ndiye namcha Allah subhanahu wa ta'ala zaidi kuliko nyinyi. Na mimi ndiye ninayemjua Allah subhanahu wa ta'ala zaidi kuliko nyinyi. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Kwa hivyo haya ambayo sahaba walikuwa hapa walitaka kusimama nayo yalikuwa ni mambo ambayo hayakushikana na misingi. Mtume alayhi salatu wasalam hakuwapa ikrar. Aliyapinga moja kwa moja, tena katika hadithi hii aliyapinga vikali ili afunge mlango wa tanattu, afunge mlango wa ghulu fi din. Kaziba kabisa mlango wa ghulu fi din. Ndio maana akakasirika. Mithal akhar. Mithal akhar ma jaa kadhalika thabit fi al-Bukhari wa Muslim, muttafaq alayh, Bukhari wa Muslim, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min hadith Sa'd bin Abi Waqqas anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hii ni hadithi ya Sa'd bin Abi Waqqas, ile hadithi ambayo tumesoma kule ikhwan, tashih, hadithi ambayo tumesoma kule ya ghazwat dhat salasil ni hadithi Amr ibn al-As. Amr ibn al-As. Hii hadithi hapa ndio hadithi ya Sa'd bin Abi Waqqas. Sa'd bin Abi Waqqas madha qala? قال رد النبي صلى الله عليه وسلم على عثمان ابن مظعون. على عثمان ابن مظعون. Mtume alayhi salatu wasalam alipinga, alirudisha, alimzuia Uthman ibn Mad'un radhiyallahu anhu at-tabattul. At-tabattul ni mtu kuingia katika hali ya kusema kwamba mimi sioi. Hadha yusama ايش? Tabattul. Haoi, mtu haoi. Tabattul. Mwanamke akiwa haoi au mwanamume au lewi au mwanamume akisema mimi sioi, hii ni tabattul. Tabattul. Ndio Maryam alayha salam akaitwa ايش? Maryam al-Batul. Al-Batul sababu hakuolewa. Al-Batul. Kwa hivyo tabattul ni kule mtu kusema mimi sioi au siolewi. Kwa hivyo walikwenda baadhi ya masahaba kumtaka Mtume alayhi salatu wasalam awape ruhusa ya kutooa na kutokuwa na wanawake. Adhina an-nabii sallallahu alayhi wasallam ma adhin. Wanasema sahaba, wanasema walau adhina lahu, walau adhina lahu, na leo Mtume alayhi salatu wasalam angelitoa ruhusa kumpa Uthman bin Mad'un kutooa, lakhtasaina, sisi tungefanya ikhsa. Ikhsa ma maana ni kuvunja uume, ile sehemu ya uume ambayo inapelekea kuwa ni sababu ya wewe kupata zile mbegu ambazo ndizo zinakuwa ni sababu ya wewe kupelekea kupata mtoto. Sasa ile sehemu za uume zile zinasagwa zikavunjwa kama vile zinavyofanywa kwa wanyama kina ng'ombe. Tunaelewa vizuri ikhwana, ile castration inaitwa ikhsa. Wanasema sahaba lau angaliruhusiwa na sisi tungalifanya ikhsa, lakhtasaina, lakini Nabii sallallahu alayhi wasallam adhina lahum ma adhin. Alhadith fi al-Bukhari wa Muslim. Kwa hivyo hii inaonyesha ya kwamba sahaba alkiram pindi wanaposimama katika mambo au wanapozungumza au wakitaka mambo kuyafanya ambayo hayasimami katika misingi ya kisheria, an-nabii sallallahu alaihi wasallam abadan ma aqarra lahu. Hii iko wazi. Kwa hivyo suala la kwamba sahaba kiram ati walifanya bid'a ni suala ambalo halimo na suala ambalo halipo pali pake katika misingi hii ya kielimu.